Yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana.
Mkuu, yule ametuona hajatuona?
Hajatuona.
Yule anaonekana katuona.
Hajatuona.
Wewe, yule ametuona. Ametuona.
Hajatuona.
Uhakika. Sasa sikiliza niwaambie, mkuu, naomba niwe chawa, naomba niwe chawa. Tumchunguzeni yule kama ametuona, maana atatufanyia vitu vibaya.
Awe ametuona au hajatuona, inabidi tumfuatilie.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Ambia hajatuona.
Wewe yule ametuona. Nasema kweli ametuona.
Hajatuona. Inawezekana ametuona. Kwa nini ameshtuka?
Yule kaona mweku unameremeta.
Kwa nini hamjauchukua? Hatukuona.
Tungeuona sisi angelalamika.
Awe ametuona au hajatuona, lazima tuendelee kumfuatilia.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Hivi nyie mna akili timamu? Mna akili timamu na wauliza? Kunifata kote huko mmeona haitoshi hadi nyumbani. Mlikuwa mnafanya mambo yenu kule. Sawa eh? Sijawaingilia kwenye mambo yenu.
Oya dogo.
Ah, hebu tulia, tulia.
Oya wewe sio uchizi ujue.
Wewe unaona wanachokifanya?
Wewe unaongea na nani hapa?
Haya, waulize hapa wamekuja kufanya nini?
Kuna nani?
Eh?
Nimuulize nani hapa?
Hapa wamekuja kufanya nini hapa?
Nimuulize nani? Unaona kwamba nimuulize nani? Kuna nani wa kumuuliza hapa? Kuna mtu anataka nimuulize hapa? Wewe unajielewa unachokizungumza?
Basi tulia.
Nitulie liweje sasa?
Hebu tulia, tulia.
Acha bange dogo, wewe vipi na kumbega siku acha bange?
Tulia. Hebu fateni mambo yenu. Kama mlikuwa mnafanya mambo yenu kule, endeleeni na mambo yenu. Haya, semeni mnataka nini? Shida yenu ipi? Mnanifatafata, nimekula chenu? Kuna kitu gani chenu nimechukua mimi? Nimewakuta pale mnafanya mambo yenu, mimi nimepita na shughuli zangu. Bado mnanifuata hadi nyumbani. Semeni shida yenu nini? Mna akili timamu kweli nyie binadamu nyie? Hebu waulize, wana akili timamu hao?
Kina nani?
Wageni wako hawa? Kama wageni wako basi wapokee. Haiwezekani tu watu wananifatafata hadi nyumbani.
Wewe. Wewe siku hizi vipi wewe? Unafuta kubeli ni baada ya bange?
Mimi nawauliza hawa wanataka, mnataka nini?
Wewe hebu tulia, unauliza kina nani hapa? Kuna watu hapa unauliza?
Hawa hapa wameanza kunifuata huko. Napita zangu, nimewaona sehemu nikachana nao, njia nzima wananifuata tu. Nini wanataka? Sasa nawauliza mseme mnataka nini? Kama ni wageni wako wapokee basi.
Acha meusho wewe. Alafu wewe marehemu mama shokataza kuvuta bange. Alijua kichwa chako wewe kama cha sisimizi au cha panzi, akiwezi kuhimili vitu vizito. Wewe unaonekana bange umeanza kuvuta tena au unavuta ugoro wewe? Peleko Mirembe.
Wewe unaniona mimi kama sina akili.
Ndio una kichaje?
Unaniona mimi chizi. Mimi na akili zangu timamu.
Una lolote.
Hawa hapa. Waambie kama ni watu wako waachane na mimi.
Nani sasa?
Wamenifatafata sana, sielewi wanataka nini.
Wewe nani? Wewe kichani ni rafiki yangu wewe.
Ulize kwamba hawa wanataka nini hapa nyumbani au wageni wako.
Kuna nini sasa hapo? Wewe unaongea na ukuta? Wewe unaongea na nani sasa? Wewe unaongea na ukuta? Au umepagawa?
Niko hivi. Hapa kulikuwa kuna watu hapa.
Wako wapi?
Sawa eh? Hapa kulikuwa kuna watu. Na hao watu mimi wamenifuata njia nzima huko, mimi napita zangu kwenye mambo yangu wananifuata tu.
Hapo kuna nani au kuna ukuta mtupu? Kuna mtu hapa? Unaongea naye?
Unaona mimi sina akili timamu, au sio?
Ndio wewe kichaa. We, mimi mgeni, kuna mgeni gani hapa? Mimi sioni mtu, wewe ndo unaona mtu, alafu unaifanya wewe. Alafu usiongee kwa sauti ujue. Unaweza kabisa majirani hapa wakasema wewe, yule ndugu yake anachanganyikiwa, mtafuteni kamba tumfunge, tumfunge kamba. We, acha hayo mambo hayo. Umenisikia wewe, acha ukichaa kabisa huo. Wewe unaongea na nani? Unaongea na ukuta hapa?
Ila siwezi kukulaumu sana, macho huna.
Mimi sina macho. Wewe ndio una macho, wewe ndio una macho.
Huoni, huna macho. Ndio maana nawaona hawa.
Au sio?
Huoni.
Wewe ndio mwenye macho.
Sawa. Wewe unaona watu hapa wote hapa walikuwa wamesimama hapa.
Wewe acha uchizi huo, huo ni uchizi unaleta wewe uchizi.
We.
Wewe sikiliza wewe. Wewe hicho kichwa chako hicho ni kichwa cha panzi au cha sisimizi akihimili vitu vizito.
Uacha bange, hizo bange acha. Bora uvute malibolo. Mimi nakwambia kweli, malibolo sio hizo bange unazovuta. Malibolo chizi ndio kichaa kabisa.
Kwa hiyo unaniona mimi chizi. Sawa. Navuta bange.
Bange acha.
Huna macho, huwezi kuona vitu kama hivi. Sawa.
Kwenda huko, wewe macho yatoe wapi?
Haiwezekani watu wanakuja mpaka hapa wanasimama hapa, we huoni. Na kuonesha unakuwa mbishi, unabisha nini sasa?
Ndio habari zako unachanganyikiwa changanyikiwa mchana mchana unachanganyikiwa hivi vipi rafiki yangu, una tabia za ajabu wewe. Tena humo ndani utulie humo. Sasa ole wako upige pige kelele huko. Nije majirani naambia ndugu yako anapiga kelele. Bro, nakufunga kamba mimi mwenyewe. Tena ukaza nganganga. Yaani nganganga. Mpaka zinakutoa alama. Ulie.
Mkuu, umetuita mkuu wangu na nakusikiliza
Yule kijana ni jeuri sana,
kabisa.
tunamfanyaje?
Mkuu, mimi nina uwezo wa kupambana nalo mkuu. Mkuu yule ni mtoto mdogo kwetu, si ndio? Sasa mkuu, mimi naomba nipe kazi yangu niifanye kwa uadilifu na usije ukanifukuza hata kazi. Nafikiri unaniamini vizuri mkuu wangu, mimi ndio kidume cha mbegu ambaye ninajua kupambana vizuri, si ndio mkuu? Sasa mimi nilichokuwa nakitaka nimfuatilie kwa udi na uvumba mkuu wangu. Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja tu kwake, kama unaweza kunipatia nikakifanya nikakipata, nikikipata nitafaidi.
Nakuamini. Kitu gani hicho?
Nashukuru mkuu kwa kuniambia kitu gani. Kitu chenyewe kinaitwa kijambio. Nikikipata mkuu nitafaidi, nitafaidi, nitapambana nacho. Nikikipambana nacho naweza nikakitafuna hata wewe nikakuachia kidogo, sio? Sasa mkuu wangu, nilikuwa nasema kitu kimoja, uniachie mimi kwa sababu yule mkuu mtoto anajifanya jeuri, anajifanya anatamba hapa mjini, anajiona kama yeye ndiyo mwamba wa Yuda. Sasa tunamkomesha.
Hilo jukumu ninakuachia wewe,
Asante mkuu wangu, nashukuru sana. Nitafuatilia, sitoacha hata kitu kidogo, sitomuacha.
usiniangushe.
Nashukuru mkuu.
Angel!
Mbona nimepita hapa sijaona mtu? Mtu umetokea wapi ndugu yangu?
Angel, taarifa zako nazo tangia ulipotoka nyumbani. Na kuomba usiende huko unapotaka kwenda.
Siwezi kuacha kwenda. Nina matatizo yamenifika hapa. Siwezi kuacha kwenda, lazima niende. Nisipoenda nimefeli.
Angel, huko kuna watu wabaya. Kuna watu wabaya sana. Naomba rudi nyumbani.
Nimekuambia sirudi.
Nisikilize, huko utakapoenda unakufa.
Eh?
Kuna watu wabaya. Kuna kuwa kiziwi. Ama hutoongea tena. Na kuomba rudi nyumbani.
Eh?
Na kuomba usiende.
Yamekuwa hayo. Mimi lazima niende.
Angel, rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Bwana ndugu yangu umeniita, sijui kuna vitu tutakunielekeza. Sasa nimekuja kukusikiliza.
Kitu ambacho nataka nikwambie, mimi kuna swala limeniuma sana. Na hii kwa sababu wewe umenitoa mimi akili. Wewe kwa nini unitoe mimi akili na wakati mimi na akili zangu timamu, nafanya mambo yangu na vitu vinaenda. Na kila mmoja hapa nyumbani anajua kabisa mimi niko na akili timamu. Wewe kwa nini unanitoa akili?
Kwa nini nilikosea sio?
Ina maana ndugu yangu sasa hivi mimi nimekuwa sina akili.
Unajua uko sahihi. Wewe siku unatoka hapa, unaongea peke yako, peke yako unazungumza kama mwenda wazimu. Unajua uko sawa kweli?
Tatizo mimi maneno yangu wewe unakuwa uamini. Na nikikwambia bana ili swala lipo hivi, wewe hutaki kuamini.
Yaani kabisa una akili zako timamu. Unaongea mwenyewe, watu hawaonekaniki, unajua uko sawa.
Mimi nazungumza peke yangu na kati pale mimi nilikwambia kuna watu pale.
Umeona? Umeona sasa?
Pale kuna wanga pale. Wanga walikuja pale. Sawa? Na mimi wale wanga nawaona, na wewe nakwambia kuna watu pale, wewe hutaki kunielewa kwa nini?
Wewe kweli mjinga wewe. Wanga wange mchana. Wewe una kitu gani cha kuwaona wanga wewe? Huo utaalamu umetolea wapi? Umetoa wapi wewe?
Nakwambia wewe unanitoa mimi akili. Kwa nini unanitoa akili na kati mimi nakwambia mimi najielewa na akili zangu timamu?
Wewe hizo ni bange. Tena unavuta bange wakati wa jua kali. Ndio tatizo linakuja hivyo. Sio bure. Wanga mchana, mchana wanga mchana jua kali wanga. Wewe wanga gani hao?
Hapo sasa ndo ushangae. Iko hivi. Mimi siku nilikuwa napita pita huko kwenye mambo yangu. Nimepita kwenye pita pita zangu pale nikakutana na wanga. Kuna mwanga mmoja wa kike mdogo mdogo hivi. Sawa. Alafu kuna mwingine mkubwa, mtu mzima fulani hivi. Naelewa eh? Alafu kuna mwanga mwingine kifupi kama kirikuu, kikirikuu kile, unaona eh? Vinawanga mchana mimi naviona na wewe nakwambia, alafu unanitoa akili. Kwa nini unitoa akili?
Yeah. Sasa kama watu wanatambika, wanafanya mambo yao, wewe mwachokoza watakuacha. Sasa wengine watakuwa wanatambika je? Wewe unasemaje wanga?
Kutambika kitu gani?
Wewe umeona wapi wanga? Yaani ulianza kuona wapi mpaka kafika hapa nyumbani?
Mimi nilishakwambia naona vitu ambavyo wewe huwezi kuona. Mimi na jicho la tatu linakaga hapa.
Wewe
Unalijua lile jicho la tatu linakaga hapa?
asubutu. Jicho la tatu.
Mapiramidi ya Misri unayajua?
Yana najua ndio.
Kwenye dola pale, kwenye dola kwa juu, si unaona kuna picha ya mapiramidi afu kuna jicho fulani liko pale hivi. Hasa lile jicho langu linakaa hapa. Naona mbali.
Ah.
Kwa hiyo inabidi unielewe ninachokwambia.
Wewe kumbe hujui story lile jicho sasa. Ile jicho lile la kuna mtu atakuja anaitwa Juj bin Ajuj. Huyu ana jicho moja limekaa hapa. Moja na anakuwa na jicho hili moja. Wewe jicho tatu linakaa wapi? Au kama iPhone hii macho matatu.
Oho, mambo gani hayo?
Eh? Ah, inaweza kama iPhone.
Hivi we acha.
Wewe unaweza kusema una macho matatu. Una macho matatu vipi ndugu yangu?
Sasa hebu hivyo vidole weka vizuri bana, wewe unafanyaje hivi?
Ah, si ndio macho matatu. Watoto wa mjini wenyewe wanasema macho matatu.
Kitu cha msingi ni kwamba ujue yule jamaa yako unaebeti beti naye, alafu mnaliwa sana. Umwambie jamaa yako yule mambo yake mimi sipendi.
Wewe sikiliza wewe. Alafu yule angekuwa mchawi kwa mwindi sisi tusingeliwa. Alafu yule angekuwa mwanga ule kwa mwindi kudadadeka siku analiwa yule. Angeweza kuliwa, tusingeliwa. Sababu yule mwanangu tunakaa tunaangalia mikeka, sisi tunachambua timu mpaka timu mwaka uliozaliwa. Mpaka siku mechi ya kwanza ilipoanza kucheza timu tunajua, lakini bado tunaliwa.
Kitu usichokijua sasa, mwanga hawezi kumiliki hela ngo hata kiduchu. Mwanga maskini wa kutupa. Sawa. Kwa hiyo kama wewe unafuata beti beti zake zile, unafuata namba zake, na utakuwa unaliwa, utaliwa, utaliwa sana.
Ah, wewe atuliwi. Analiwa yule. Tunapunwa.
Wewe si unafuata namba zake, kwa hiyo na wewe utakuwa unaliwa.
Ah, mimi siliwi. Afu anacheza namba atakuwa analiwa yeye.
Basi ndio hivyo, ujue mwanga siku zote hawezi kumiliki hela. Mwanga masharti yake makuu ni lazima awe choka mbaya.
Na je, na nachoka binti kazuri zuri kidogo. Nimshawishi hata nitongoze tongoze. Nimwambie jamangu anitongozee.
Wewe unataka utoke na mwanga?
Wewe unakaa gani bwana wewe? Ah, poa, mimi nitaongea naye. Sema mwanga yule dogo yule. Dogo yule anacheza namba sana yule. Na analiwa kishenzi yani.
Abu, Ebi.
We, hiyo jina sasa hivi nishaliacha.
Ebi. Ah, umeacha jina la utoto tena. Sasa hivi unatumia Ebi. Maana kwa nickname nyinyi. Vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Huko huko toka hapo huko.
Unatoka nyuma.
Unatoka nyuma.
Naelekea mbele.
Unaenda hivi.
Ya.
Mimi niko nyinyi naenda hapo nyumbani hapo sasa hizi, si unajua tena mishemishe hizi.
Bwana, mimi jana nilikwambiaje mimi? Huyu mani anatunyonga huyu. Ukabisha. Umeona kilichotokea? Zile odi zile mmeziangalia nikajua huyu anatunyonga. Katunyonga kweli.
Ha? Yaani katika watu ambao hawana akili mmoja hapo wewe.
Mimi.
Wewe kwa sababu hata shuleni unaonekana wewe ulikuwa unapenda kukaa nyuma. Nyuma kabisa ya darasa. Yaani hata mwalimu akiita anakuwa anasumbuka kuita. Wewe ulikuwa unagerezea hadi majina ya watu. Una akili.
Mimi sina akili.
Wewe una akili kabisa. Ukiandika unaitwa Abu Asumani, mwenzako anaitwa labda Asumani, Asumani nani? Wewe pia unagerezea jina. Wewe una akili. Mimi mwenyewe pia ndo wale wale, sina akili. Kwa sababu vile nilikugerezea jana.
Kwa hiyo sisi sote tuna akili.
Hatuna akili. Lakini kuna vitu ambavyo mimi navifikiria toka enzi hizo. Walikuwepo watu wafalme hawana akili.
Kwa hiyo wewe sasa nikwambie. Sisi Muhindi hawezi kutuacha salama. Oya, sisi atatula paka basi.
Sana. Na atatula kweli kweli.
Paka.
Atatula.
Sio atatula. Atatupuna.
Atatupuna eh?
Hawezi kutula Muhindi sisi.
Kweli.
Ushanielewa? Unajua mimi nishakupewaga hela ya hela nikamnunulie jeneza la bibi yangu amefariki.
Du.
Oya we, si nikapita bwana pale. Wewe lile ikabaki nusu kaso nusu robo. Nikaenda kununua jeneza dogo. Yaani baada ya yule marehemu tumnyoshe, tumemkunja. Watu wameongea ngaza bwana, ndio hilo limpatikana ndio tukamzike.
Du.
Tumeenda kumzika nalo. Sasa unaona yule mtu mzuri.
Nisikize mimi ndugu yangu. Mimi kitambo na hicho. Niko mdogo mdogo, sijui darasa la 7, sijui la 3 sikosei. Nakumbuka mama yangu alinipa hela shilingi 50,000. Huwezi amini zile hela zote zililiwa. Ile hela mama alijua alikuwa anataka kupeleka wapi? Kwenye vikoba, sijui kwenye sijui mambo ya kausha damu, sijui ile.
Wewe kweli chizi.
Ila sikosei kwenye kausha damu nakumbuka. Si unajua? Basi yote mwanangu ilipigwa msasa na Muhindi. Muhindi sio mtu mzuri. Muhindi kweli.
Wewe chizi wewe. Yaani wewe hela unaenda kucheza nini? Hela ya vikoba hiyo unaenda kucheza nini kamari? Wewe una akili kweli wewe? Wewe akili huna.
Sasa mimi ningefanyaje? Si bora hata mimi wewe uliomkandamiza bibi yenu huko.
Lakini kweli. Afu yule sikashakufa.
Hata kama dhambi.
Yule anaenda kuzikwa.
Umepata dhambi.
Nimepata dhambi. Basi tuachane mambo hayo, tusiongelee mambo ya dhambi maana ushaanza. Bwana siza kubwa ni hivi. Mimi nimegawa taarifa na ndugu yangu 14. Kanaambia akakuona wewe na wenzako mnafanya shebele shebele zenu. Mchana kope. Yaani mnafanya cheketu cheketu maepe. Nyinyi wanga. Wewe ndio na wenzako.
Mimi.
Ujinga nitakutia kibao. Ni wewe ndio. Sasa yeye hataki mumfatefate. Jamaa kama hindi. Na kaniambia nikwambie. Bwana hataki mfuatefate. Anasema kwa kuta wewe na wenzako mko watu hao watatu. Sawa? Mnafanya cheketu cheketu maepe. Mchana kupe. Bwana yeye anasemaje? Yeye akaamua kuchukua panga lake. Ana panga lake babake hili. Panga linamelemeta. Mkameme huo. Huo bwana ile sinamwambia namshikaga na usilitumie. Yaani ile akifanya hivi hata kama uko mbali babake akugawanyisha. Oya. Ndugu yangu acha. Kama kweli na michezo hiyo. Lakini mimi najiuliza mchawi gani? Anaye mchawi vipi sasa tunaliwa kwa mwindi na kama mchawi? Kwani usifanye mpango sisi mwindi tumfute. Mpaka afunge ofisi. Na uchawi wako.
Hebu nisikilize kwa makini ndugu yangu. Nakuuliza swali moja. Wewe katika maisha yako ushawahi kuona uchawi?
Ndio, mchawi naamini.
Unaamini kabisa?
Ndio.
Ushawahi kulogwa?
Sijawahi lakini sasa nasemaga mwindi mchawi au watu sikiaga sema mwindi mchawi. Bado mechi moja tu tumeliwa mwindi mchawi.
Mchawi kweli. Mchawi kweli.
Sasa wanasema mimi mchawi upo.
Sasa hivi wewe ndugu yako na wewe mmekaa mmeshirikiana, mnaniambia mimi mchawi. Nipo na rafiki zangu sijui nani na nani. Mbona haingia akilini katika maisha yako unayoishi?
Ndio ingekuwa akilini uache uchawi. Sio mzuri.
Sasa mimi mchawi nimekuloga lini ndugu yangu au nishawahi kukubeba?
Sio mimi, ni yeye. Lakini mimi nimekataa nikasema anakuja mchawi mfupi afa nenepi? Maana wachawi wanakula kula nyama za watu. Au hujaanza kula nyama za watu wewe?
Bado. Nakuuliza tena swali hili.
Umesema bado.
Bado sijui, mimi sijawahi bwana kuloga. Nakuuliza tena swali lingine.
Sawa.
Mimi mchawi nimekuloga lini ndugu yangu au nishawahi kukubeba?
Labda yeye unamloga mpaka amewaona yeye anamloga. Ndio maana kaja kaambia nikwambie. Sasa kwani mjinga yule jana ananiambia mimi nikwambie yule ana kiti mamu sio fala.
Bwana mimi sikufichi ndugu yangu. Siujui uchawi, sijawahi kuloga na wasije kumloga mtu yoyote. Haitakuwa labda bibi yangu labda Au mimi sikiza nikwambie. Huu ufupi wangu mimi msione kama mimi ile mchawi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi kanipendelea. Unajua nyinyi watu warefu yaani nyinyi mnatuonea sana. Mimi napita sehemu fupi, lakini wewe huwezi kupita sehemu fupi, lazima uniite mimi mtu mfupi.
Sawa, mimi napita sehemu ndefu.
Sasa mimi kwa nini unaniambia mimi mchawi? Mimi sio mchawi.
Mimi mwenyewe nabisha nashangaza mchageni mfupi. Wachana kwa gawanene kwa sababu wanakuwa nyama za watu. Au bado hujaanza kula nyama za watu wewe?
Afu wachawi siku zote huwaga wanapata hela, wana hela kweli kweli. Mimi mchawi toka lini? Unioni mimi maskini ndugu yangu?
Wewe muongo. Mimi nakubaliana na ndugu yangu alichokisema, wachawi wage na hela, angekuwa na hela angekuwa anaenda benki kuiba. Mchawi anaweza kaenda nyumbani kwako wewe akakufanyisha machepele machepele, hela zipo anaziacha. Ndugu yangu anasema nini kweli? Eh bwana. Yeye achoniambia mimi, yeye hataki mfuatefate. Fanyeni mambo yenu. Sio mfuatefate yeye. Oya. Sikiliza kwanza. Alafu sasa kuna kikundi chenu pale cha uchawi, kuna mdada yule, mnige namba yake nzuri.
Sina namba yake.
Basi nitongozee, namtaka.
Simjui.
Unajifanya mjanja, unajifanya unaruka sio? Eh. Oya wewe, yule mwenyewe mwanga. Sasa ndio maana kawaona. Oya wewe, jichanganye tu.
Da. Ina maana katuona au?
Uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah.
Ah. Oya, bwana mdogo unajua kama nina njaa. Wewe ndio bwana mkubali sana udogo. Ah! Mwanangu 14 mwe. Ah. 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 Woo! Yeah! Yeah! 14 mtumbadi. Hey. Ndio maana mimi nakupenda mimi. Ndio maana nakupenda. 14 ndio maana nakupenda mwe. Ulijuaje kana njaa bwana mdogo? 14 mwe. Ndio nakupenda mimi. Kitu chenye kwe chenye mwenyewe. Yaani kitu kinafanana na poti lake. 14. Ndio maana nakupenda. 14 mwe. Baba. Oya, leta mboga mwana mdogo. Hichi cha kwangu cha watu wawili. Ah. 14. Leta mboga ndugu yangu. 14. Ah. Oya, leta mwanangu basi. Basi tabia yako wewe huku unaanza kulia ndani afu je huku bila mboga.
Acha hizo mambo una mdogo. Changamsha. Lete mboga. Sasa mtu kama mikono mitupu. Lete mboga mzee.
Wewe.
Eh.
Acha.
Nini sasa?
Kaleta nani?
He? Sasa wala kuniuliza hilo. Chakula simleta wewe hichi.
Mimi nimeleta chakula hapa.
Hichi kimekuja chenyewe hichi.
Hicho chakula hicho. Wewe unaona chakula.
Oya, sikiliza ujue. Wewe kutabaza zako za uchoyo wewe. Wataka kula peke yako nini rafiki yangu? Achana hizo mambo.
Acha, nakwambia acha, unisikii?
Acha zako hizo.
Sio chakula hicho.
Oya, kwa sababu nikwambia nina njaa ndugu yangu.
Mimi nishakwambia hicho sio chakula.
Sasa chakula cha nini hichi bwana rafiki yangu? Mbona hivyo tena? Eh? Kwa sababu nikwambia mimi nina njaa.
Ni chakula hicho. Zote nakwambia acha ubishi, unisikii. Hichi chakula hichi.
Asa chi nini hichi? Wewe unaona chichi nini? Sio chakula nini hichi? Acha mambo yako wewe, huo uchoyo. Alafu uchoyo umeanza lini tabia zako wewe za kichoyo wewe mtoto wewe? Mwangalie kwanza. Una tabia za kichoyo.
Tatizo lako wewe mbishi, afu hutaki kusikiliza. Nimeshakwambia acha, sio chakula hicho.
Sababu nikwambia nina njaa sio?
Nimekwambia acha.
Mbona nifanye vitu ajabu rafiki yangu?
Sio na kufanya vitu vya ajabu. Wewe unakuwa mbishi.
Ah, uchawi mchana, oh, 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 aya mchawi mchana, ah, oh, uchawi mchana, yeah. Uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah.
Kirukuu,
Naam mkuu.
nimekupa kazi, sijapata majibu. Nini tatizo?
Mkuu, mimi naomba kwanza nisamee mkuu wangu. Mimi naona kama nimemshinda yule jamaa, ana nguvu nyingi na power. Mimi nahisi hata enzi hizo alivyozaliwa yule jamaa alikapewa nguvu. Sasa mkuu wangu mimi nimepambana naye, naona nimemshindwa mkuu wangu, nisamee tu bure. Nipe power nyingine nina mimi niwe na nguvu niweze kumshinda mkuu.
Mkuu, hiyo kazi nipe mimi wiki moja tu naua.
Wewe acha shobo, una shobo tu. Kwani wewe usomi shule, unapendekeza uchawi? Uchawi utakusaidia nini wewe?
Tulia.
Nyamazeni.
Kirukuu umeniangusha.
Bahati mbaya mkuu.
Nguvu unazo, unafanya uzembe. Sasa nakuongezea nguvu. Sitaki masiara. Hiyo kazi mtaifanya wote kwa pamoja. Sawa?
Sawa mkuu.
Nahitaji majibu mapema. Hivyo kijana, mbona unapenda kunifuatilia?
Mimi nakufuatilia wewe kwa kipi? Kwa lipi? Una nini mpaka mimi nikufuatilie wewe?
Kwa nini unanisambaza hapa mtaani mimi mchawi? Eh? Yaani mtaa wote mzima unajua mimi ni mchawi.
Kwani wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi?
Eh, mimi mchawi.
Ah, sasa kama unajijua wewe mchawi, mimi nina shida gani na wewe? Uchawi wako na wachawi wenzako, sawa? Huko mimi hazinihusu, sawa eh? Wala sizihitaji.
Hivi wewe jeuri unaipata? Ushajua mimi ni mchawi. Kuna haja gani ya kusambaza hapa mtaani?
Wewe hapo ndio ulianza kunifuatilia mimi, sawa eh? Mimi sijawahi kuja nyumbani kwako, sijawahi kula cha kwako, sijawahi kukuomba msaada. Nashangaa unanifuatilia njiani nikipita na mimi nyumbani kwetu unakuja kufanya nini?
Tumekufuata kwa sababu wewe ni kimbelembele.
Ah.
Eh. Sasa nisikilize. Nakwambia hivi, habari zangu uachane nazo. Achana na habari zangu. Unazijua? Ishia hapo hapo, kimya. Sitaki uendelee kunisambazia ujinga hapa mtaani. Nahisi umenielewa.
Wewe mama
Wewe kwanza ni kijana mdogo sana. Upaswi kufuatilia mambo ya wakubwa. Na usipojiangalia utapotea.
wewe usinichimbe mimi mkwara. Wewe huna chochote cha kunifanya mimi, na ningeamua mimi wewe ungeshapotea dakika sifuri, sawa eh? Sijaamua tu. Sasa nakwambia hivi, tabia zako na wachawi wenzako zipeleke huko, sio kwangu mimi, sawa? Na maswala ya kuja kunisimamisha njiani sehemu kama hii, unaniambia habari za kipuuzi, sipendi wala sitaki. Na ukiendelea tabia za kunichokoa chokoa mimi na familia yangu, utanigundua mimi ni nani, utanijua.
We jeuri. We ni jeuri?
Mimi nyumbani nimeaga, sawa eh? Na mimi nikiamua wewe unapotea dakika moja, sawa eh? Nyumbani nimeaga na ng'ombe nimechinjiwa. Ndio maana wewe na wachawi wenzako mnahangaika, mnadanadana hapa, mimi nawaangalia tu. Siku nikija kukasirika na mimi nikija kuamua kuwaletea mashambulizi yangu, utanichukia, sawa? Nitakupoteza dakika hii moja, utapotea, sawa? Na usiendelee kunifuatilia fuatilia. Mimi sina mchongo wote na nyie, sawa eh? Mimi na maisha yangu na familia yangu, usinifuatilie.
Sasa mimi nakuonya kwa mara ya mwisho, achana na mambo yangu. Achana na mambo yangu. Sasa wewe endelea.
Wewe una nini cha kunifanya bana? Nyie kwanza nyie weupe, hamwezi kunisumbua mpaka nawaona nyie weupe, hamnisumbui kwa chochote, sawa? Yaani wewe nikikuangalia hapa kuanzia chini hadi juu hapa, ulichojaliwa nacho ni nguvu tu ya kupotea, ndio ulichojaliwa, lakini huna chochote.
Nini unatufuatilia? Kwa nini unatufuatilia? Eh? Kwa nini unatufuatilia? Wewe.
Oya. Kwani unani?
Unakumbuka ile demu ile?
Demu gani?
Ile demu ya kichawi.
Hii? Sasa mbona mzuri? Anataka nini sasa?
Muulize.
Unamuumiza basi sogea. Sasa mbona mtoto mdogo afu mchawi? Wewe kwani unachoona kusaidia nini? Unataka nini kwa uchawi? Au kwani unatufatafata? Eh? Tumekula chako? Au unataka roho zetu? Alafu mbona mzuri? Wewe sio tutakufanya kama tule tumfanyia yule yule kule yule akaomba maji ya kunywa yule. Eh? Sinaongea na wewe. Oya, huyu tumfanye nini kama yule aliomba maji nini? Tunakuweka hapa. Jinga wewe. Toka hapo unamwangalia nani? Toka, huo ndo msamaha wako huo. Bwege.
Wanafanya mambo yao mchana, wanaloga waziwazi mchana, wanapiga mishe zao mchana, yani ni uchawi mchana. Wanafanya mambo yao mchana, wanaloga waziwazi mchana, hawaogopi kitu mchana, yani ni uchawi mchana.
Ah, mjomba.
Ndio.
Mimi nimekuja kwako bwana kukuelezea.
Ndio.
Unajua sasa hivi leo ndugu yangu anachanganyikiwa.
Kisha kuvuta bangi au nini?
Yaani mimi nashangaa. Nakumbuka mimi mama aliniambia kwamba itapotokea matatizo tuje kwako.
Ndio.
Lakini sasa hivi yani yeye anapiga kelele mchana. Huyo nimewaona wanakuja wananifatafata. Ah, huyu vipi? Sasa nikasema huyu bange karudia au vipi? Maana mare mama alishamkataza kuvuta bange. Sasa karudia.
Kwa hiyo hilo swala la kupiga makelele ni usiku au hata mchana?
Bora ingekuwa usiku ningesema anaota. Mchana kwa upe na anatembea na akili zake timamu, ndio maana nakwambia mawili. Kama sio bange malaria yake imeanza kupanda kichwani.
Sikiza mjomba. Hilo tatizo mimi nishalijua.
Umejua?
Nishajua tatizo ni nini.
Umejua mimi unajua kivipi mjomba?
Hilo niachie mimi au mimi nitakuja huko nyumbani kuja kumshughulikia.
Sawa, lakini pia mjomba yule umwambie aache mambo yake mazungumzo mazingaombwe.
Ya.
Mimi kana sababu kajua nina njaa, siku ya ubwabwa kitu chapa. Nani mimi naona kabisa kwa macho yangu ubwabwa. Ubwabwa kabisa naona ni ubwabwa wenyewe ubwabwa. Hi, kaja yeye kaushika shika eti hivi umebadilika. Umekuwa sijui kitu gani cha ajabu ajabu. Ili mimi nisile. Sasa usiuchoyo.
Kwanza sasa hivi umemwacha.
Nimemwacha nyumbani huko kalala.
Sasa hujaja naye.
Kwa nini mimi jina yangu? Mimi ni mtu chizi yule. Akishika kisu akinipiga nacho.
Utakapoenda mwambie mimi nitakuja huko nyumbani.
Bwana, mimi naomba uje umwambie bwana mjomba.
Mimi nitakuja nyumbani. Sawa.
Mimi bwana mambo yake mimi sitaki yule. Ananitia aibu. Yaani mchana kwa upo napiga piga makelele kama mwenda wazimu.
Mimi nishakwambia mimi nakuja nyumbani mjomba.
Ah. Sawa, haina shida. Mimi naenda basi. Haya mjomba. Usikose kuja bwana.
Sawa, mimi nakuja nyumbani huko.
Oh.
Mwambie mimi nakuja.
Sawa.
Ah, uchawi mchana, oh, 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 aya mchawi mchana, ah, oh, uchawi mchana, yeah. Uchawi mchana bado haukati, uchawi mchana bado hauishi, uchawi mchana bado mnaumiza. Ah, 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 ah. Uchawi mchana yani ibilisi, uchawi mchana yani unaumiza, uchawi mchana yani unaboa. Ala, ala, ala.
Nimeshakuona, hebu jitokeze. Umepata nini saa hizi?
We, kumbe umeniona. Umeniona kabisa. We naye una mijicho.
Kipi kilichokuleta?
Ah. We mbona unakuwa mkali kama hivyo? Mi bwana, sikiliza nikwambie bila kupoteza muda. Sisi tunawakilisha namwakilisha mkuu wangu, maana mkuu wangu mimi kaniagiza. Na mimi pia nimejituma mwenyewe. Si unajua tena?
Ongea kilichokuleta nini saa hizi asubuhi asubuhi yote hii?
Sawa. Sasa mimi bwana, wenzio hatuna nguvu, tushazidiwa. Niliko tunaomba msaada utusaidie kama unaweza, maana wenzio yule jamaa ana nguvu, ana power, anajifanya kama Edonieni, sio anajifanya Jet Li, sijui nani, hata sielewi wanyama picha. Si unajua tena ndugu yangu, kwa hiyo naomba utusaidie.
Wala usijali, mimi nitakusaidia.
Hakuna mtu kitaa hiki mimi ananiweza. Mimi ndo mwamba.
Ndio.
Mimi mchawi wa wachawi. Na mimi ndo gwiji. Mimi ndo tambala bovu. Kutoka huko Usukumani. Kuna mtu ambaye ataniweza mimi? Labda huyo mchawi mwingine atoke Usukumani ndo ataniweza mimi. Lakini mimi ndo niloshika kitaa hichi. Hatoniweza mtu yoyote. Hey, yani mimi ndo mwamba.
Ndio.
Usijali, yote nitakamilisha. Niamini mimi. Sawa? Mimi haniwezi mtu bwana.
Nimekuelewa.
Hivi unanionaje kwanza?
Ndio.
Unanionaje?
Mnene.
Sio unaniangalia huku, niangalia hivi nilivyo.
Vipi maana naweza kuna ubao ndani vipi? Hakuna hata chakula huko maana da sielewi.
Yamekuleta mambo haya au chakula?
Shanuna tena basi na wewe. Haya bana, kwa heri, mimi naondoka.
Nenda bwana. Eti katika kijiji hiki eti kuna mchawi eti ataniweza mimi? Mimi ndo tambala bovu. Yaani mimi ndo tambala bovu. Ukisikia mwingine photocopy. Mimi ndo mchawi wa wachawi. Mimi ndo mwamba. Nani ataniweza? Mtoto wa Kisukuma. Nani ataniweza? Labda mtu hawe Msukuma kama mimi ndo ataniweza. Mimi ndo mwamba. Nani? Nimeshika mtaa mzima. Atoniweza mtu yoyote. Aniwezi, yani siogopi dudu wala mende. Yani mimi aniwezi mtu. Mimi ndo tambala. Ukisikia tambala ndo mimi. Na kwanza natikisa kitaa kizima. Nani ataniweza mimi? Mimi ndo tambala bovu bwana.
Uchawi mchana bado haukati, uchawi mchana bado hauishi, uchawi mchana bado mnaumiza.
Ulikuwa unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini hapa? Toa uchafu wako. Toa uchafu wako. Alafu sikiza nikwambie. Nataka iwe mwanzo na mwisho. Na kama utarudia tena, nitakachokufanya kwenye maisha yako hutokaa ukasahau. Toka hapa. Toka! Kaka. Kaka. Kaka.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Heshima yako Faza.
Vipi hali?
Salama.
Karibu.
Asante sana. Naona ulitoka
Bado nachuma dawa.
kuhemea. Nimetoka nyumbani, nimefika pale nikakukosa, ila nikaelekezwa kwamba upo shambani kwako.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikasema nifike kwa ajili ya kuonana na wewe kwa sababu huku nimeelekezwa na mjomba wangu Salu.
Ndio. Ndio. Ah, kweli. Kweli.
Salu ndo kanielekeza huku, kaniambia bana, nenda ukaonane na mzee Mabewa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kitu cha msingi ni kwamba ni kutokana na matatizo yanaendelea katika familia yangu.
Ndio.
Sasa sijajua kwamba tunaweza tukazungumza ama
Kwanza nafurahi kukuona. Kwa kweli mjomba wako ameniambia matatizo yako yote.
ndio.
Na madamu nilikuwa umekuja huku, nilikuwa nakusubiria tu uje ili tujue tunafanyaje. Kwa la msingi tatizo limeisha.
Sawa sawa. Imekwisha. Faza hapo ukiniambia kwamba matatizo yangu yameisha alafu kirahisi hivyo nakuwa sikuelewi kwa sababu huko mziki mkubwa.
Ndio. Sasa
Nikikwambia mziki mkubwa ina maana watu yani wameniandama haswa. Kila siku pale nyumbani hodi tunazipokea, na hodi hizo sio za heri, ni hodi za shari.
sawa.
Na shari yenyewe sio useme kijishari, yani mtu amejipanga kuja kukumaliza, kukuharibia, na anakuharibia kweli kubwa.
Hilo wasio na wasiwasi. Si unajua mimi mtu mzima, najua mambo mengi na vitu vingi ninavyo.
Ndio. Sawa, ni sahihi.
Maadamu umekuja leo, basi imani kabisa siku nyingine tukikutana tena ujue ndio utajua kweli jambo lako litakwisha.
Basi sawa fazangu. Sasa kikubwa ni kwamba kwa sasa familia yangu ipo katika matatizo makubwa.
Wala usio na wasiwasi. Usio na hofu kabisa.
Ndio maana sasa hapa yenyewe mjomba naona kila siku ananiambia kuna jambo natakiwa kufanyiwa, kuna jambo sijui nataka kuelekezwa, lakini siku zinaenda tu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo ndio maana nimeamua nilifungie kibwebwe hili swala.
Sasa wewe usio na wasiwasi.
Nifike kabisa huko. Ndio.
Wao wanasema wana mziki mkubwa.
Mkubwa.
Sasa mimi nina mziki mnene. Yaani usio na hofu.
Sawa sawa, ndio.
Umeelewa? Wewe nenda, mimi nitakuja huko huko. Nitakuja kwako.
Utakuja nyumbani kabisa, kwangu kabisa. Basi sawa, karibu mzee wangu.
Hamna taabu.
Sawa, kwa hiyo ndo ulikuwa unatoka ama?
Mimi bado naendelea kuchukua dawa, lakini kwa sababu umekuja siwezi kukuachia hapa. Lazima nikusindikize kidogo, nikuache usije kukumbana na vitu hapa ikawa hatari.
Haya bana, watu na mashamba yao. Yes, ndo mnafahamu.
Ndio. Shamba lazima uweke ngao ngao.
Tuweke kwanza vitu.
Nimekuiteni hapa maana nimeenda kuweka kitu changu kwenye nyumba ile, kuna mtu kaniharibia mpango wangu. Ametokea mwanadada, yeye ndio alioniona. Sasa sijui, je, anahusika ndani ya familia au mtu baki?
Mkuu, sisi wenyewe hatumfahamu yule.
Sasa tumfatilizieni tuelewe yule mtu yupo ndani ya kwenye familia ile au mtu baki, maana tukimwachia atakuja kutuharibia kila mpango. Endapo tukija kumjua tutapambana naye. Mimi aniwezi na bado aniwezi mtu.
Sawa
Mimi ndo gwiji wa magwiji, mimi ndo mchawi wa wachawi. Sawa?
sawa mkuu.
Uchawi mchana bado haukati, uchawi mchana bado hauishi, uchawi mchana bado unaumiza. Uchawi mchana yani ibilisi, uchawi mchana yani unaumiza. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Hivi Unapenda sana kutufuatilia kwamba sisi yule dada tunaenda pale tunafanya mambo yetu, tunamharibia yule dada, alafu wewe unakwenda pale unatuharibia. Hivi unajifanya sana wewe unajua eh?
Sasa wewe unaona jambo zuri la kumharibia mzee?
Yule dada anajifanya yeye anajua, anajifanya na mdomo mdomo, anajifanya yeye analinga. Kwa hiyo tunataka tumkomeshe. Sasa wewe kielele chako kinakufanya wewe unaenda kumsaidia. Sikiliza, usipende kuingilia mambo ya watu.
Yaani sikiliza. Hapo kwa nyumbani kwangu, upo kwenye mji wangu, unanipiga mkwara. Unanitishia mimi. Sasa nakutuma kawaambia wenzio, mimi sitishiki. Nyinyi haribuni, mimi nitatengeneza. Sawa.
Aha. Kumbe unajifanya wewe unajua, unajifanya wewe una mdomo mdomo sana eh? Sikiliza nikwambie. Endapo tunafanya tena kumharibia yule dada, ukija kuharibu tena, sasa tutaona.
Nenda kawaambie wenzio wasijaribu mziki, wataumia.
Sikiliza. Sasa tutaona sisi na wewe nani zaidi.
Japo kazi zinabuma, michongo inabuma, mishe haziendi yanirudisha nyuma. Ila sawa, ila sawa, Mungu yupo mi ananionea huruma. UCHAWI MCHANA, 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 UCHAWI MCHANA mnatumia.
Salama.
Salama, karibu
Asante. Mimi nimeingia hapa nakutana na mlango tupu, wenyeji hampo, mlielekea wapi?
dada. Hapa mjini kutusurprisisha hivi ni nini? Yaani titi for tati t huyu hapa, hata taarifa hakuna dada yetu.
Alafu wewe umeshinda kuelewa. Sisi tunakaa wanaume watupu na unalijua hilo. Sasa kama unakuja pale alafu umeingia ndani moja kwa moja, ungekuta pale boksa za watu ziko pale zimekaa za kwetu Afrika shafu, au ungekuta ndio tuna au basi.
Kwani kaka, hapa si kwetu?
Ndio.
Mimi nimeua au siruhusiwi kuja huko? Alafu isitoshe mimi nilikupigia simu upatikani. Kakaangu mimi namjua ni mkorofi, ndio maana namba zake mimi sina. Namjua vizuri.
Hatujamaanisha hivyo, tumemaanisha taarifa ni kitu cha umuhimu. Wewe utakujaje utoke huko ulipotoka kote ufike hapa bila hata kutoa taarifa bana, nakuja huko nyumbani?
Lakini kaka, wakati nilipokuwa naingia hapa ndani, kuna mtu ambaye nilikutana naye. Yaani kwa nilipomwangalia alikuwa na mavazi ya kichawi. Akionekana fika kama kuna kitu alikuwa anakifukia. Na ni kweli kakifukia kile kitu. Ila kwa sababu mimi nimepewa karama na Mwenyezi Mungu, mimi nikawa nimeona ile swala. Ikabidi pale nimkamate, nimrudishe nyuma, achukue kile kichupa cha kwake aondoke nacho. Kweli kafanya hivyo na kaondoka. Lakini mimi binafsi umtasi uwizi. Yaani ni mzito. Na sijui kama hata wiki inaweza kutoboa.
Ni bora useme wewe kiasi, maana nikisema mimi muogo nitaonekana na mizizi mingi. Dada yangu, umekiona hiki kama kiazi kiogwe, kiazi ambacho kimegoma kabisa kusikia moto, mbishi. Yaani hapo hata umwambie nini, kila siku hapa mimi namwambia kuna watu wanafanya cheketu cheketu maepe hapa, ananikatalia. Watu wanafanya vitu vyao, ananikatalia. Sasa afadhali umekuja wewe leo na umeshuhudia.
Kwa hiyo mmekaa mmepangana huko, mko na sasa eti mje kwa geti ya uchawi. Wewe unasha kwa mtaalamu kwa wachawi. Haya niambie nyie mna macho gani? Maana ukaanza hivyo hivyo. Na wewe umekuja na staili hizo hizo. Oh, mimi naona mchawi. Wewe una macho gani na wachawi? Huo utaalamu wenyewe mmeutoa wapi?
Kwani kaka? Yaani kaka we chizi. Na mimi niwe chizi. Alafu tunaongea vitu ambavyo vinafanana.
Yaani nyinyi mambo yenu hayo msifanye nyinyi wataalamu sana. Mna macho mawili ya kuona. Mimi uchawi usiuone. Nyinyi mnauona wapi uchawi? Yaani haiwezekani wewe uje leo hii tayari useme ushauona uchawi. Na uchawi tayari ushaujua. Wewe nani wewe?
Wewe ulipotoka umetoka na macho mangapi huko? Wewe. Yaani mambo utakota nyinyi ni mambo ya mazingaombwe kama walifanyia huyu. Kanifanyia fanya mazingaombwe pale, chakula kimekuwa sijui kitu gani cha ajabu ajabu.
Kaka, unamsikia lakini? Unamsikia anachokiongea? Sasa kuanzia leo ubishi wako kitakachokukuta mimi hainihusu.
Mngekuwa kwenyewe mna uchawi wataalamu. Yaani nyinyi tufungue kanisa tupige hela. Kama wale wenzenu wale. Mnawatibia watu mnapata hela. Nyinyi si wataalamu.
Mimi naelekea ndani. Kwa sababu mimi na yeye tunajuana. Dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma.
Ah, mnajuana.
Na ubishi wako. Lakini wewe kitakachokukuta mimi hainihusu.
Lakini kitu chochote.
Habari ndio hiyo.
Nishakwambia. Oya, wewe sikiza ngombe. Huyo aondoke.
Ah, huyu abaki.
Aondoke.
Abaki anatufaa huyu.
Anatufaa hivi? Hivi.
Si unaona
Hivi. Mambo yake sasa mwenyewe mtu mnaendana na maucha uchawi.
Ah, sio uchawi uchawi. Huyu hapa huyu. Tena anaona.
Anaona? Anaona vipi?
Ana jicho la tatu.
Wapi limeka jicho tatu?
Hapa jicho la tatu.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Asante. Za hapa.
Hapa nzuri sio kutoka.
Ah, ise hapana. Huko ni hatari, panatisha, mambo ni moto. Mwenzangu, ile siku tumekutana pale barabarani.
Ndio nikamwambia rudi.
Asubuhi nimeenda katika ile frame, nimekutana na kichwa cha paka pale. Nimekutana damu, sijui na madawa na mairizi, hata sielewi mlangoni. Si nikatoka mbio, ndio nilikuwa nimeshachanganyikiwa pale naenda vile. Sasa sijui nilikuwa hata naenda wapi. Nilikuwa nataka nikawape kichambo, sio cha nchi.
Wewe unaogopa bure.
Nimeogopa bure.
Ndio.
Ingekuwa wewe kuweza.
Hiyo mimi nakwambia mimi nimeogopa bure kufungua.
Wewe.
Kweli nakwambia.
Acha kunizingua, unataka nipigwe na kitu kizito, nipigwe kipapai mimi?
Yaani pale ungesafisha na ukafanya biashara yako.
Ila ndugu yangu wewe nakukubali.
Sasa mimi nakwambia mimi. Yaani wewe nenda kasafishe ufanye biashara.
Eh?
Hilo swala wewe niachie.
Ila kama unataka kunipa amani ya moyo vile,
Wao wanajifanya wanaroga mchana, sisi tunaroga usiku. Hilo swala wewe yaani ondoa shaka kabisa kwangu mimi.
kwa kesho nifungue.
Yaani fanya usafi, fanya biashara yako na wala usio na wasiwasi.
Ila nakuamini. Nakuamini sana. Ngoja niende basi.
Yaani wewe nenda usio na wasiwasi.
Kweli.
Kweli kabisa.
Nakuamini mtu wangu.
Yaani wewe.
Oya dogo. Amnipati. Mmetegesha tena? Ah, nimeshakuwa na akili. Dogo. Sasa yenyewe hii. Kama yenyewe hii. Yenyewe inaonekana yenyewe hii. Hai kama yenyewe hii. Hii sio kichawi bwana hii. Sio yenyewe hiyo ya kichawi. Wewe, hii yenyewe sio kichawi. Sio yenyewe, sio ya kichawi. Yenyewe. Hii sio kichawi yenyewe, sio mazingaombwe. Ya mazingaombwe bwana. Sio. Ah.
Haijabadilika. Hiyo haijabadilika. Umeona? Si yenyewe. Ah, na kitu cha baridi. Mchawi na friji kalitolea wapi? Mpaka AK ya baridi. Mchawi mambo yao moto moto hivi. Yenyewe nilisema huyu dogo atakuwa ameweka huko. Dogo sister msimpendi. Anajifanya yeye mtaalamu wa uchawi yule. Ah. Hapa amezingua. Siku nyingine mkeka hapo nje mnafunika. Anaweza kaja mtu akatotokea sumu hapa, mtu kaja kufa wenyewe kwa wenyewe. Acheni mambo yenu hayo. Fotini mimi najua ni mchoyo. Dada sio mchoyo. Dada Teddy sio mchoyo, ila ana roho mbaya. Ila sio mchoyo kwenye kula. Sio mchoyo kabisa. Roho mbaya tu. Yaani yule angetoa roho mbaya, angekuwa mtu mzuri sana, angekuwa mwema. Haki ya Mungu. Oh, sio vizuri. Chenyewe hichi kitu. Sasa Mungu kashinda hata kuchagua. Mungu gani huyu? Ah. Fotini.
Nilikwambieni kwamba mimi naweza, hakuna mtu atoniweza mimi. Mimi ndo mchawi wa wachawi. Mimi ndo gwiji la magwiji.
Nilijua tu mkuu kama utaweza haya yote, lakini huyu sio yeye, huyu mdogo wake.
Nimeanza na huyu, watafata na wengine. Mimi ndo gwiji la magwiji.
Nimeamini, nimekuamini, nimekuamini, ndio maana nikakufuata wewe, nikasema kwamba wewe ni kifaru.
Oh, wanatumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wao wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeunaga.
Oya we. Oya. Oya. Ebi. Ebi.
Teddy. Sister.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana,